Kingine, jengeni reli yenye iko very very strong. Ndiyo, hapana kuweka yako mchanga ama mambo mengine chini, baadaye mnaleta hiyo nani hiyo hivyo vyuma vya treni mnaenda mnadokezea chini, baadaye sasa mvua inanyesha, kwa sababu inaenda inaingia nani kwenye hivyo vitu. Sasa hivyo vitu baadaye barabara linakuwa mubaya. Hiyo sio mzuri. Jengeni barabara ambayo hata mvua ikinyesha isije kuwa nani affect, isije kuwa affect. Jengeni barabara lenye liko very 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 strong. Pia hapana kunani, hapana kujenga hii reli moja kisha nani hapo katikati kuko eko mawe, pembeni ni unakuta ni udongo. Hapana, jaribu kusogeza eko kidogo pembeni, napo mupaweke mawe yenye yako very very strong, pia na mpaweke eko mchanga na nini vyote, kama mpajenge kama hapo kwenye jinsi nani jinsi yani kwenye reli palivyo, ndiyo nafasi yani. Kisha pembeni njoo mkajenge kwa hiyo mifereji niliyowaambia, ndiyo kusudi bisije sababisha nani, bisije sababisha ajali hiyo. Sasa nyinyi reli yenu nilivyoiona nani, mmejenga reli ya treni tu, lakini pembeni kuko saa vile nani, pembeni kuko yeko udongo. Sasa hakuna nafasi yenye kuko yeko mawe mengi mengi sana yenye yako stronger ama cement yenye iko stronger, yani nafasi kama ile hiyo ya kwenye reli yani, kusudi anytime ili train isije kunani, isije ikadondoka ama isije ikawa na accident. Kwa hiyo tafadhali fanyeni hiyo. Mimi sio mjenzi wa nani wa teknolojia ya treni, lakini nadhani wajenzi wa teknolojia ya treni nadhani nani mko mnanisikia ninavyoongea. Kitu kingine tena, kabla ya treni kusafiri, hakikisheni muna nani, mnaweka eko, how can I say it, kuna kuko eko kagari kadogo ama gari kubwa iko sawa vile treni, mtu anaenda ndani, anaingia, anaendesha ko katu, anaenda anatizama njia ya treni kama iko bie, kama njia ya treni iko safe. Hata kama mvua ikananyesha, yeye anaenda, yeye anaenda naangalia kama reli ya treni iko safe na anaicheki. Ndiyo, baadaye anaongea na watu wa treni akiwaambia hapa kuko pazuri, njoo muna nani, njoo treni na safiri. Ndiyo, hiyo nayo ni mambo mengine ya kufanya. Kitu kingine ya kufanya sasa, Tanzania inapozidi endelea kusonga mbele, basi angalia namna kwenye reli ya treni, angalia namna ya kupaweka electricity na kupaweka nani makamera, kusudi hizo kamera ziwe zina nani, zina kamera mahali nani hiyo njia ione kama kuko safe, kama kuko safe watu waendelee kupacheki pakoje mahali hapo, ama labda mahali ambako kunapita maji ndani ya tano ama barabara yenye iko maji pembeni, mvua ikisha nyesha sana, hizo kamera ziwe zinawaonesha kuwa mahali hapo kumejaa maji ama barabara haiko safe, ili mtume huyo mtu mwenye atakuwa anaendea kwenye ako kagari ka treni kadogo ama kakubwa, au anaenda na cheki. Hivyo navyo vitakuja kusaidia. Ndiyo. Kitu kingine, kabla ya kunani ya kubeba ya kuendesha treni, itabidi pelekwe mahali kwa wa nani, kwa wa mechanic, wakaicheki kwanza yote, wakaicheki ili waone kama treni Haina problemu yoyote. Ndiyo. Kama ina problemu wakaifix, kama haina problemu basi waiache ikafanyeje, ikaende. Kitu kingine tena, hakikisheni wadereva wa treni hapana kukunywa pombe na kuendesha treni. Unajua wadereva sana sana wengi wa Africa, kuna wengi wengi wanakunywa pombe baadaye wana drive magari ama wana drive nani matreni ama mengine. Tafadhali pombe achaneni nayo, kwa sababu ukikunywa na ukiendesha nayo, ukiendesha hiyo treni navyo vitaweza kukusababishia ajali. Ndiyo. Sawa. Poleni sana watu ambao wamepoteza watu wao na wengine ambao wame injured. Tutazidi endelea kuwaombea. Nina imani ya kuwa serikali yenu imenisikiliza na President John Pombe Magufuli, na imani ya kuwa atasikiliza hii video na ushauri wangu, na nina imani ya kuwa mtafanya hivyo mnavyoenda kufanya nilivyowashauri, na imani ya kuwa mtavifanya tena, na tuna imani ya kuwa hakutarudi kukuwa maaccident tena. Ndiyo jamani, sawa. Nawapenda sana. Mungu azidi endelea kuwalinda na Mungu awabariki. Evangelist Helen, African Queen of Peace. Mbarikiwe.